A wise man once said, better a good heart than a fair face. Hii imekaa wazi kabisa. Unajua, jaribu kufikiria kwamba sisi ni viumbe ambao hatuna machaguo juu ya namna gani tuonekane au mionekano yetu iwe. Hilo ni juu ya the creator, yule ambaye ametuumba, yeye ndo anaamua sisi tuwe vipi. Na mi naamini kabisa kwamba kila kitu kinafanyika kwa sababu maalum. Anachagua tutokee au tuwe wa mionekano fulani kwa sababu fulani maalum sana, lakini sio sababu za kumdidimiza yoyote au kumpandisha yoyote kivyovyote. Mwenyezi Mungu anajua zaidi na sisi anatukadiria vile ambavyo yeye anataka. Sawa sawa. Wewe mwenyewe jiulize, ni mara ngapi tuseme umeshatumbukia kwenye shimo la kumwamini mtu kwa sababu labda ya muonekano wake, alafu mwishoni unakuja kugundua sio kabisa yani. Labda mtu alitokea kwa sababu ana suti kavaa nini, kashika iPhone mkononi, kaja hivi, mkamtetemekea, mkamuonesha kama namna gani vipi. Mwishoni mnakuja kugundua kwamba kumbe yule mwenye suti ni ameongozana tu, ila yule aliyekuwa amevaa kaptula na kanda mbili, yule ndio mlipaji wa kila kitu. Ulijisikiaje siku hiyo? Au na mifano mingi kama hiyo. Vipi kwenye mahusiano labda pia? Labda na hapa ndio sehemu kubwa zaidi kwamba wengi wanaweza kuangukia kwa mtu ambaye kwamba watu wanataka tu mtu mwenye muonekano mzuri, lakini moyo wake vipi na matendo labda vipi na mambo kama hayo. Sawa sawa. Na ni eneo muhimu sana ambalo wazazi inabidi wengi wafundishe watoto wao vizuri, wawalee watoto wao vizuri, kuwaandaa katika maisha ya hapa duniani kwamba huku duniani sio tu muonekano mzuri, lakini moyo mzuri ndio unamata zaidi, na moyo mzuri una nafasi kubwa zaidi ya kuweza kubadilisha vitu vingi zaidi, kuweza kupata nafasi kubwa zaidi kwenye maisha kuliko muonekano mzuri ambao ni muonekano tu mzuri. Another wise man once said, a pretty face is fine, but a good heart is magic. So let me share this story. Nimeisoma sehemu story ya bwana mmoja imetokea Uganda. Alikuwa anaelezea namna ambavyo yeye alikutana na mke wake. Bwana anaitwa Paulo. Anasema siku moja alikuwa akirejea nyumbani akapata mkasa wa kuvamiwa tu na watu ambao ni majambazi. Wakampiga sana, akachukua kila walichochukua. Wakampiga sana, ni kwamba asingetokea mtu kumwangalia usiku ule au kumuokoa usiku ule au kumpa huduma yoyote, huenda angefariki. Lakini one of the good Samaritans ambaye alipita pale alikuwa ni mwanadada mmoja ambaye ni nesi. Kwa hiyo akamchukua paka kwenye kituo chao cha huduma, akamhudumia vizuri sana yule bwana. Kwa hiyo alipata kushika simu yake na kuangalia, akaona kuna namba ya mtu ameseviwa Honey, nafikiri ni girlfriend wake. Akampigia yule dada akamuelezea ile story kwamba bana kuna hivi na hivi, yupo hospitali. Lakini yule dada hakuja hospitali. Story inavyoelezwa ni kwamba alikuwa ana girlfriend mzuri sana, yani such a pretty girl, lakini hakuja hospitali. Lakini yule bwana akahudumiwa vizuri pale hospitali. Kwa hiyo yule nesi akawa amechukua jukumu la kumhudumia huyu bwana sawa sawa. Lakini story ilivyo ni kwamba kama huyu nesi hana muonekano unaomfikia yule dada wa kule. Kitu ambacho anasema kwamba alivutiwa kiasi kwamba hakutaka kuacha nafasi ya kumdate yule dada. Baadaye akamuoa yule dada akawa mke wake. Sasa wakati alivyopona nini, kuna wakati akawa amewaambia marafiki zake kwamba wamwandalie surprise party ya huyo girlfriend wake ambaye anataka kumtambulisha, ambaye baadaye alikuja kuwa mke wake. Kwa hiyo wale wakaandaa party fulani, wakawa wanajaribu yani wakawa wana imagine kwamba atakuwa msichana mzuri sana kama labda baadhi ya wasichana ambao ameshawahi kuwa nao huko nyuma, sawa sawa. Lakini alivyotokea kila mtu akawa amepigwa butwaa kwamba yani huyu ndio girlfriend wa, ndio anataka kumuoa huyu, mbona? Basi paka akawaeleza story yake kwamba wakati mwingine sio tu muonekano ambao unaweza kuleta mambo mengi mazuri kwenye maisha au kukufanya uka fall into something au fall for someone, ila moyo mzuri. Kwa sababu anaona kwamba, anasema kwamba hata wanaye watakaokuja ambao watapata na huyu bibie, anaona kwamba sasa watakuwa katika mikono salama na hatakuwa na wasiwasi kwamba watakuwa katika mikono salama, watafundishwa vitu vizuri, watafundishwa utu, sawa sawa. Kwa hiyo there is another wise man said something, nime note down hapa, anasema marrying a beautiful face is like buying a good LCD TV.
All it can do is just entertain the family and the visitors, but it can never provide or give any value. Kwamba yani kuoa mwanamke mzuri tu kwa ajili ya uzuri wake tu, kwamba marrying a beautiful face without brains and without a good heart and brains. Hiyo marrying a good face without a good heart and brains ni sawa tu na kununua TV nzuri ambayo itakuwa inawaburudisha watu, lakini haitoi thamani yoyote katika maisha ya hawa watu. Nafikiri hili jambo lipo hata huenda katika biashara, hata nini, labda unataka kufanya biashara na mtu fulani, lakini kuna mtu akitokea tu, okay, first impression matters, lakini kuna umuhimu sana wa kuangalia zaidi, yani kwamba mtu anajali vipi labda values za watu wengine, thamani za watu wengine, anathamini vipi utu wa watu wengine. Zaidi tu ya muonekano mzuri, kuna nini kingine? Uzuri na urembo uko ndani, kwa nje mnajiongopea. Muuza sura usikose amani, makunyanzi kikutokea. Faridi Kubanda. Another wise man. Alisema hayo pia. Lakini pia katika mafundisho ya dini, kwa mfano Uislamu, kuna hadithi moja ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kwamba katika mwili wa mwanadamu kipo kinyama ambacho kinyama hicho kikiwa kizuri basi mwili wote unakuwa mzuri, na kinyama hicho kikiwa kibaya basi mwili wote unakuwa mbaya. Basi kinyama hicho ni moyo. Kwa hiyo kati ya sura na moyo tunatakiwa tuangalie zaidi hapo, na tuwafundishe watoto wetu zaidi hapo, tujipime hapo katika yote tunayofanya, kokote tunakotaka kufanya vitu, kushirikiana na watu, hayo mawili. Usitumbukie tu katika muonekano. Mara nyingi sana akitokea mtu yupo yupo tu na mwingine anaonekana vizuri, watu wengi wanaelekea kwa anayeonekana vizuri. Aha. Alright. So najua kipo ulichojifunza, lakini kama kipo ulichojifunza na kinafanana na mifano yoyote kwenye maisha yako, unaweza ukaniambia pia kwenye comments. Thank you very much. Have a good day. Make sure unazingatia hilo. Sawa sawa. Bye bye.